Baba, nakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako toka asubuhi, usiku wote wa jana, wiki yote Bwana umenipigania. Nimekula salama, nimelala salama, nimeamka salama. Hebu inua sauti yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wema. Asante kwa fadhili zako kuu. Nashukuru kunileta tena mahali hapa asubuhi ya leo. Ninaliinua jina lako Bwana, ninalibariki asubuhi ya leo. Wewe unastahili Baba. Ninakushukuru kunileta nyumbani mwako kuabudu katika jina la Yesu. Amen. Tumeabudu asubuhi ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndio kumejaa ujanja wetu. Hakuna sehemu ya kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matumaini yetu yako ndani ya Bwana. Ukisoma maandiko, bila Yesu maisha ni bure. Bila Yesu hakuna msaada. Tunamshukuru Mungu ametupa neema kuja katika nyumba yake kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu na kulitukuza jina la Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba pamoja tufungue Zaburi ya 102. Tutasoma kwa tafakari na baadaye tutaomba kupitia Zaburi hiyo. Zaburi ya 102. Soma kwa kumaanisha, sema unachokimaanisha, maanisha unachokisema. Zaburi ya 102. Sema, E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie.
Ee Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie, usifiche uso wako siku ya shida yangu.
Usiufiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio siku niitapo, unijibu upesi.
Unitegee sikio siku niitapo, unijibu upesi.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama.
Moyo wangu umepigwa na majani na kukauka, nami ninasahau kula chakula changu.
Moyo wangu umepigwa na majani na kukauka, nami ninasahau kula chakula changu.
Kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu, mifupa yangu inagandamana na nyama zangu.
Kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mifupa yangu inagandamana na nyama zangu.
Nimekuwa kama mwari nyuni wa jangwani, na kufanana na bundi wa maimani.
Nimekuwa kama mwari na kufanana na bundi wa
Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba.
na kisha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba.
Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wananichukia kana kwamba wanawazimu.
Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wananichukia kana kwamba wana wazimu.
Huwapa na kunitaja mimi, maana nimekula majivu kama chakula, na kukichanganya kinywaji changu na machozi, kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeniinua na kunitupilia mbali.
Huapa na kunitaja mimi, maana nimekula majivu kama chakula na kuchanganya kinywaji changu na machozi, kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeniinua na kunitupilia mbali.
Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda, nami nanyauka kama majani.
Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda, nami nanyauka kama majani.
Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi.
Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi.
Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa Naam,
Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
majira yaliyoamriwa yamewadia.
Maana watumishi wako wameridhia mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake.
Maana watumishi wako mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake.
Kisha taifa wataliogopa jina la Bwana, na wafalme wote wa dunia utukufu wako.
Kisha taifa wataliogopa jina la Bwana, na wafalme wote wa dunia utukufu wako.
Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoelekea maombi yake aliyemkiwa, asidharau maombi yako.
Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoelekea maombi yake aliye mkiwa, asidharau maombi yake.
Kizazi kinachokuja kitaandikwa juu yao, na watu
Kizazi kinachokuja kitaandikwa juu yao,
watakaoumbwa watamsifu Bwana.
na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ametazama kutoka patakatifu pake, kutoka mbinguni Bwana ameangalia ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Maana ametazama kutoka patakatifu pake, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Watu walitangaza jina la Bwana katika Sayuni, na sifa zake katika Yerusalemu.
Watu walitangaza jina la Bwana katika Sayuni na sifa zake katika Yerusalemu.
Pindi mataifa watakapokusanyika pamoja, falme nazo ili kumtumikia Bwana.
Pindi mataifa yatakapokusanyika pamoja, falme nazo ili kumtumikia Bwana.
Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu.
Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu.
Nitasema, E Mungu wangu, usiniondoe katikati ya siku zangu.
Nitasema, Ee Mungu wangu, usiniondoe katikati ya siku zangu.
Miaka yako ni tangu kizazi hata kizazi.
Miaka yako ni tangu kizazi hata kizazi.
Hapo mwanzo uliutia msingi nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Hapo mwanzo ulitoa msingi na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Nchi hizi zitaharibika, bali wewe utadumu.
Nchi hizi zitaharibika, bali wewe utadumu.
Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika.
Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika.
Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Lakini wewe uwe yule, na miaka yako haitakoma.
Wana wa watumishi wako watakaa, na wazao wao wataimarishwa.
Wana watumishi wako watakaa, na wazao wao Mbele zako.
Mbele zako. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo, ninakushukuru kwa kibali.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa kibali.
Baba, ninajua kupitia ibada hii utajibu maombi yangu, utatenda zaidi ya vile ambavyo nadhani, nawaza na kufikiri.
Baba, ninajua kupitia ibada hii utajibu maombi yangu, utatenda zaidi ya vile ambavyo nadhani, nawaza na kufikiri.
Baba yangu, Baba yangu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninaomba madhabahu yoyote ambayo inaongea uovu juu ya maisha yangu, e madhabahu, sikia sauti ya Bwana, moto wa Jehova juu yako, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninaomba madhabahu yoyote ambayo inaongea uovu juu ya maisha yangu, E madhabahu, sikia sauti ya Bwana, moto wa Jehova shindwa milele katika jina la Yesu.
Mwanadamu yoyote, vikao vyovyote vya kiroho au vya kimwili vinavyosimama kinyume changu, moto wa Mungu juu yako, sambaratika leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
Mwanadamu yoyote, vikao vyovyote vya kiroho au vya kimwili vinavyosimama kinyume changu, moto wa Mungu juu yako, sambaratika leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba mtu yoyote, adui yoyote ambaye amekusudia mabaya juu ya maisha yangu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninaomba malaika wako wakapigane vita naye.
Baba, ninaomba mtu yoyote, adui yoyote ambaye amekusudia mabaya juu ya maisha yangu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninaomba malaika wako wakapigane vita.
Vita sio vyangu Baba, ninaomba pambana wanaopambana nami, pigana na wanaopigana nami katika jina la Yesu, ukawaumbue, ukawadhalilishe katika jina la Yesu.
Vita sio vyangu. Baba, ninaomba pambana na wanaopambana nami, pigana na wanaopigana nami katika jina la Yesu, ukawaumbue, ukawadhalilishe katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapoingia katika ibada, ninapomaliza ibada, ulinzi wako, jeshi lako likawe pamoja nami, nisaidie Bwana.
Baba, ninaomba ninapoingia katika ibada, ninapomaliza ibada, ulinzi wako, jeshi lako likawe pamoja nami, nisaidie Bwana.
Ninaomba kupitia ibada hii, maombi yangu yote ambayo nimeyafanya mbele zako kuanzia mwezi Januari hata leo inafika mwezi Aprili, E Bwana, ukasikia kutoka mbinguni, ukanisaidie katika jina la Yesu.
Ninaomba kupitia ibada hii, maombi yangu yote ambayo nimeyafanya mbele zako kuanzia mwezi Januari hata leo inafika mwezi Aprili. E Bwana, ukasikie kutoka mbinguni, ukanisaidie katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba maisha marefu kama neno lako lilivyosema, wewe unadumu milele, umekuwepo, upo na utakuwepo hata vizazi vyote.
Baba, ninaomba maisha marefu kama neno lako lilivyosema, wewe unadumu milele, umekuwepo, upo na utakuwepo hata vizazi vyote.
Lakini mimi napita Bwana, ninasafiri tu, nisaidie Mungu wangu, nitimize siku za miaka yangu.
Lakini ninapita Bwana, ninasafiri tu, nisaidie Mungu wangu, nitimize siku za miaka yangu.
Ewe roho ya mauti, roho ya kufa kabla ya wakati, ninakukemea.
Ewe roho ya mauti, roho ya kufa kabla ya wakati, ninakukemea.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Baba, umesema mtumishi wako Daudi alikuwa kijana, akawa mzee, lakini hakuona mwenye yake ameachwa.
Baba, umesema mtumishi wako Daudi alikuwa kijana, akawa mzee, lakini hakuona mwenye yake ameachwa.
Ewe Bwana, usiniache, nisaidie hata wakati wa uzee, nguvu zangu zitakapoisha, nishike mkono, nimalize salama.
E Bwana, usiniache, nisaidie hata wakati wa uzee, nguvu zangu zitakapoisha, nishike mkono, nimalize salama.
Naomba watoto wangu, wajukuu wangu wakawe na heri katika nchi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba watoto wangu, wajukuu wangu wakawe na heri katika nchi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jambo moja naomba kwako, nikae nyumbani mwako, ni utafakari uzuri wako na kulisifu jina lako katika jina la Yesu.
Jambo moja naomba kwako, nikae nyumbani mwako, nitafakari uzuri wako na kulisifu jina lako katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa maana umesikia dua zangu.
Baba, nakushukuru kwa maana umesikia kilio changu.
Baba, nakushukuru maana utaniongezea nguvu.
Baba, nakushukuru maana utaniongezea nguvu.
Baba, nakushukuru kwa maana kuugua kwangu kunaisha leo.
Baba, nakushukuru kwa maana kuugua kwangu kunaisha leo.
Baba, nakushukuru maana ugonjwa huu unaisha leo.
Baba, nakushukuru maana ugonjwa huu unaisha leo.
Baba, nakushukuru maana maisha ya maskini ambayo nimekuwa nayo yanaisha leo.
Baba, nakushukuru maana maisha ya umaskini ambayo nimekuwa nayo yanaisha leo.
Baba, nakushukuru maana nguvu ya kiroho iliyopungua ndani yangu leo naenda kuipata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru maana nguvu ya kiroho iliyopungua ndani yangu leo naenda kuipata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.